Kutabirika kwa hali ya misimu ya mvua ni kati ya changamoto kubwa ambazo zimeweza kuchangiwa na swala la mabadiliko tabia nchi. Na hali hii basi imechangia wakulima wengi waliotegemea kilimo cha mimea kufeli, hasa katika maeneo yanayoshuhudiwa ukame wa mara kwa mara. Lakini hali hii haijavunja moyo baadhi ya wakulima katika maeneo haya yanayoshuhudiwa ukame, kwani wamezamia katika kilimo biashara mbadala kupitia ufugaji wa kuku walioboreshwa ama improved kienyeji, wanaozalisha mayai na hata wale wa nyama. Na hii leo katika makala ya Ustawi tutakuwa na mkulima Redempta Mwendo ambaye amejitosa katika ufugaji wa kuku, sio kuku tu bali kuku wa kienyeji walioboreshwa. Yuko katika kijiji cha Gova, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale. Na kwa Redempta, ufugaji wa kuku wa kienyeji walioboreshwa ama improved ni mbinu moja ya kilimo biashara mbadala, ikizingatiwa kwamba kilimo cha mimea upande wake imeendelea kufeli katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kiangazi kikali ambacho kimeendelea kushuhudiwa eneo hili. Naitwa Janet Shume, karibu. Mkulima Redempta, mzima?
Yes. Niko mzima nashukuru.
Nijulishe zaidi. Je, naona kuna kuku hapa. Ulianzaje na kwa sababu gani ukaamua kuingia katika ufugaji wa kuku na sio aina nyingine ya kilimo biashara?
Asante sana Janet. Naitwa Redempta Mwendo. Mi ni mkaaji wa Golini, nafanya kazi na Wizara ya Afya na nimetoka sehemu inaitwa Kikoneni, ndiko nyumbani. Nimekuwa nikilima huko nyumbani nikiwa bado kazini. Lakini mambo ya mimea kama vile Janet amesema, mimea imekuwa umelima, umeinvest pesa nyingi, baadaye inakuja inakufail kwa sababu ya mvua imekuwa unreliable. Kwa hivyo mimi nikaona ile distance ya kwenda Kikoneni, na Mungu akanijalia nikapata sehemu hapa upande wa Golini hapa Kinarini, ndio nikaona nianze kidogo kidogo nikiwa na najitayarisha kustaafu, nianze kitu ambacho kitakuwa kikinipatia mapeni, chakula kwa kwangu na kwa watoto wangu. Kwa hivyo ndio tukiongea na watu wengine, marafiki zangu na wengine wa agriculture, ndio nikapata elimu kidogo tu ya kufuga kuku za improved kienyeji ambazo ziko rahisi, hazina magonjwa mengi na asisumbui. Naweza hata ni wakati mfanyikazi ako na shida, naweza nikaja nikafungulia asubuhi saa 12 nikawapa chakula na nikakimbia kazini. Jioni nikaja nikawamalizia nikawapatia chakula tena na nikawafungia. So ni rahisi ukilinganisha na mambo ya ukulima ule wa mahindi, maharagwe. Sababu saa zingine unapanda yote inakufail, lakini kuku haitakufail.
Manufaa mengine ya upande wa kiuchumi zaidi wa hawa kuku wa kienyeji, improved kienyeji, ni kama yapi?
Nashukuru. Improved kienyeji kama vile nimekwambia, hawashikwishikwi na magonjwa kama vile broilers. Wako more resistant, na pia wanaweza hata kula chakula chochote. Unawachukulia yale sukuma ninakula nyumbani, ile ukoko nimebakisha wasima, chochote ukiwaletea watakula. Ukichukua chakula kile cha feeds unachanganya, unawatundia nyasi wanakula. Saa zingine unawafungulia kama hao, unaona wanadona dona nyasi, yani hawasumbui. Na pia profit moja kubwa huwa twapata mbolea. After every 2 months huwa tunapata mbolea, na wakati wa mvua ninauza mbolea, nina mwenyewe naitumia hiyo mbolea kupanda. Hata kama it's unreliable, we still plant, tunapanda bado, tunajaribu kukinyesha. Si kubaya sana, lakini mvua si reliable. Kama mwaka huu wote, mwaka uliopita chakula kimekuwa ni shida sana sababu mvua haikuwa reliable. Thank you.
Kuna mkulima mwenzako ambaye labda yuko katika maeneo kame kama wewe ulio na amekosa zile mbinu zingine za aina ya kilimo biashara ambayo anaweza kufanya, labda wewe Ukianza ufugaji wa kuku improved kienyeji, ulianzaje? Labda kima cha fedha ambacho kinahitajika, anahitaji nini ili kuweza kuanza huu mradi wa ufugaji wa kuku?
Janet, siwezi sema nilianza nikiwa nafikiri nita succeed. Nilianza tu kama yule mama wa nyumbani kuweka kuku zake za nyumbani. Na vile nilipata hii sehemu, nilianza na number one kujenga nyumba. Nyumba wakati nilikuwa najenga ndio nika consult watu wangu, marafiki zangu pale kwa agricultural office ya Matuga, ndio wakanipatia some guidance ya vile nitaweka nyumba ya kuku. Alafu mimi nilianza tu polepole, nikashikana na kijana mwingine wa huko nikienda field work, sababu kazi yangu ni ya public health, nilikuwa naenda field work, nikakutana na kijana mwingine kule Lukore, ndiye alinisaidia zaidi, na hata tukawa tuna consult, na ndiye alianza kuniwekea vifaranga. So yeah, nilianza tu na kuku 20. Baadaye nika improve, nikaanza 30. Saa hii nimefika naweka between 60 and 100 per lot. So na kawaida nimekuwa nikitarget sana ile December holidays, sababu around June, July ninahakikisha niko na kuku wa kutosha sababu market nzuri ya kuku huwa ni ya December.
Wakati wa masikukuu.
Masikukuu. So nikiwa na kama 100 na kike wawe 50% na waume 50%, wale waume wote huwa ninawadispose wote between November and January.
Kuna chakula cha kuku ambacho huwa mnanunua labda, ama unatumia tu hivi vyakula vya huku kienyeji?
Kuku nawapatia kienyeji mara nyingi kutoka kwa Agrovet, huwa nanunua. Si rahisi, si cheap, sababu siku hizi feeds zimekuwa very expensive, lakini huwachanganyia wakifika age, wakati wako wadogo tunachanganya layers, I mean, sorry, tunachanganya growers pamoja na kienyeji, ninawachanganyia pamoja na hata mahindi ya kawaida wanakula. So wakifika 6 months ndio ninaanza kuwa wale majogoo wamekuwa wakubwa, I start to dispose hao majogoo. Nikisha dispose majogoo kiasi kikubwa, wawe wale wa kike, naanza kuwa introduce na kuwachanganyia na layers, ndio ni boost production ya mayai. So wale kuku wa kiume wakienda wote wakipungua, sababu uachia hao wasichana, uachia waume wawili watatu, ili niwe napata mayai ambayo yako fertilized, sababu customers wengine wangu ni wale wanakuja kuchukua waende wakabadilishe mbegu. So huwa ninahakikisha kuku zangu wako na njogoo. So hao majogoo wakipungua kiasi cha ile enough kwa ajili ya hao wasichana, huwa nawaanzishia layers, nachanganya na kienyeji mpaka Sorry, sorry.
Umesema okay. Umesema ulianza na kuku 20, saa hii ni wangapi? Na labda kwa siku, kwa hawa kuku ambao wanataga mayai, unauza tray ngapi labda kwa siku ama kwa wiki za mayai?
Janet, Kwale town market is also a challenge. So huwa nahakikisha sipitishi hao wa kuzaa mayai 50.
Okay.
Na ninapata mayai kama tray moja na nusu per day. Sasa hiyo unang'ang'ana na market itachukuliwa. Lakini niligundua nikiwa na zaidi na vile bado niko kazini, sina time za kuzunguka Ukunda, Mombasa kutafuta soko, na niko limited time na kutafuta hiyo soko, sipitishi hao kuku 50 kwa sababu ya hiyo. But wakati nitakuwa huru mwaka huu, Mungu akitujalia, nikienda retire, nitaongeza, ndio nitaweza kuwa ninatafuta soko mbali.
Umesema unaenda kustaafu.
Yes.
Na huu ni mradi wako wa kwanza wa kujishughulisha baada ya kustaafu.
Exit. Yes.
Kuna mwenzako pia labda anastaafu. Unaweza kumshauri kuanza ufugaji wa kuku pia?
Kama kona wajua Janet, mwanzo mwanzo nimechukua like 3 years. Mi mwenyewe niliona na nitastaafu in the next 3 years. Na nikasema I need to train myself ili nikija kustaafu niwe hiyo ni biashara yangu. So kile nimeweza kuadvise wale wanaenda kuretire ni unaanza polepole. Ili Ujue the tricks, ujue changamoto za hiyo mradi ambao unafanya. So mi mwenyewe nilianza polepole na hao 20, na mwaka wa pili nikafikisha 50, saa hii naelekea 100. So ni polepole tu na pia kulink, sababu saa hii niko na marafiki zangu ambao tuna link consult, tuko na WhatsApp group yetu, hata tuko na vet officer wetu ambao nikimuhitaji naweza muita akaja kwa ni advice issues za kumanage kuku wangu. Kwa hivyo ni uanze mapema, usingoje mwaka wa kutoka uwe sasa ndio unaanza kutaabika, sababu mentally utapata issues za mental issues. Lakini kama tayari vile nimezoea mimi, hata nikishinda na kuku wangu hapa, psychologically naongea na wao, niko na raha, naimba, nasikia raha na niko naweza sema briefly I'm happy sababu it has been my passion hata nikiwa mdogo.
Okay. Tukimalizia, kuku wanaathirika na mabadiliko ya hali ya anga, labda kiangazi kikali, mvua, wanaathirika?
Ni mpaka uwe careful kwa sababu kama huku kwetu pwani heat ikiwa kubwa, unahakikisha unabadilisha maji mara kwa maji mara. Ukiwaachia maji siku nzima ukose kuwabadilishia, wataimaliza na wataathirika. So the whole issue kile nimeona from my own experience, kile kinaathiri kuku ni kama hauko makini na maji, sababu na ile unga wao wa wishwa kama hawaja kunywa maji inawaathiri. So the whole issue is kuku si sana waathirike, mradi tu wako na maji. Sijaona, pengine wengine wanaweza sema tofauti, lakini pia ni mpaka uhakikishe vitamin boost unawa boost, na mimi mara nyingi huwa boost na vitu kama the natural remedies kama greens, ngolonje, saa zingine unawakorogea wanakunywa, wanaenjoy, so you boost their immunity.
Unajivunia nini kama mkulima wa kuku ama mfugaji wa kuku?
Kitu kikubwa ninajivunia kwa sababu ya ile kazi ninaofanya ya hizi kuku ni kuwa niko na food security. Nikitaka kakuku, Janet, ukinitembelea na siendi kutafuta sokoni, naweza kuwa niko broke. Naja hapa nashika kamoja twachinja twala. Sasa nikiwa na changamoto nauza kamoja nanunua kile nahitaji. Sasa Janet, sio ni security yangu?
Kabisa.
Na mengine ile flower, yani kuona hizi kuku ni kuna ile kuridhika moyoni.
Kuna kutoa mawazo.
Nakwambia unakuwa unaongea na wao, unakuwa kama ulikuwa na stress imeshaisha.
Nimeshukuru sana kuzungumza na wewe.
Thank you so much, Janet.
Hapa tuko na Binti Hassani. Binti Hassani anasaidia katika kuchunga hawa kuku mahali hapa. Na kwa sasa binti, mnafanya nini sasa hapa?
Saa hii nafanya usafi wa nyumba ya kuwekea kuku. Kuna mbolea. Mbolea naitoa niende niweke mahali shambani. Shambani kukinyesha mvua tunachukua hiyo mbolea twatumia.
Hiyo mbolea ya kuku labda unaona ina manufaa gani sana kwa shambani?
Ina manufaa.
Kama gani?
Chakula kikipanda ukiweka hii mbolea chakuwa kizuri. Kama mahindi, viazi, miogo, kunde, pojo ndizo huwa twaweka na sukuma na pilipili hoho.
Okay. Sasa hii mbolea huwa mnaitoa baada kama muda gani?
Tukimaliza wiki 2 twatoa, twaweka nje. Twafanya usafi.
Kwani mkiiacha hapo baada hiyo kuzidisha hizo wiki 2, kuku watafanyikaje?
Kuku watakuwa wagonjwa, watashikwa na ugonjwa. Kwa sababu kuna mweka mweka maji, hii choo chao nayo pia ni uchafu hivyo hivyo, ndipo tutataka kufanya usafi pawe pasafi.
Kwa sababu kuna maeneo mengine mtu anaacha nyumba ya kuku bila kuisafisha kwa
Kuku wanashikwa na ugonjwa na wao. Ufanye usafi pale pazuri.
Kwa hivyo kama kuku wa mayai, labda mayai yanapungua ama inakuwa namna gani?
Wakikula wakishiba, wakiwa pale pasafi, mayai huwa yanazidi kwa sababu amekuwa pale pasafi.
Na akikuwa mahali pachafu
mayai yanapungua.
Haya ni mfano wa mayai yanayotoka kwa kuku wa kienyeji ambao waliboreshwa ama improved kienyeji. Unaona pia ukubwa wake ni mzuri, na mayai kama vile wataalamu wa afya wanasema kwamba yana virutubisho vingi vya protini ambavyo vinasaidia mtu vinazuia Mtu kupata matatizo ya macho hata anapozeeka. Mkulima Redempta ambaye anaendeleza ufugaji wa kuku hasa wa mayai na pia na wanyama ni mmoja wa wale wakulima ambao wameweza kujizatiti licha ya kwamba wanaishi katika maeneo kame, hawajaruhusu kufeli kwa kilimo cha mimea kuwarudisha nyuma katika swala la kilimo biashara, bali wameonelea kuingilia katika kilimo biashara mbadala ambao ni ufugaji wa kuku wa mayai na hata wanyama. Kwa niaba ya mpigaji picha wangu Chris Henry, mimi ni Janet Shume. Tuungane tena wiki ijayo katika makala mengine ya Ustawi, tukiangazia maswala muhimu katika sekta ya kilimo, ufugaji na uchumi wa baharini.